Pate kabisa mke wangu. Unajua kila nikifikiria hizi purukushani zinazoendelea ndani ya hii nyumba zinanifanya nikose usingizi kabisa. Yaani sielewi hata nafanyaje. Maana yake kichwa mpaka kinaniuma, yani nachanganyikiwa kabisa.
Sawa Kondo mume wangu, lakini nataka nikushauri.
Amina mke wangu. Swala la wewe kunishauri mimi halihitaji idhini yangu, bali ni wajibu wako kwangu kama mke wangu kunishauri. Niambie, una jambo gani la kuniambia?
Nyumba za ulisi hazigombaniwi mume wangu.
Lakini mke wangu, hii ndo fahari pekee ambayo tunajivunia nayo. Isitoshe, kipindi baba enzi za uhai wake alisema pindi atakapotokea amefariki, hataki kuona mali yake yoyote inauzwa. Sasa unafikiri endapo itakapouzwa hii nyumba, unafikiri mimi nitakuwa katika kati gani? Nahisi kana kwamba kama nimeikosea ile kauli ambayo alizungumza baba.
Sawa, lakini wewe huoni tunavyoishi hapa, makelele nini, na kwa sio mume wangu.